Pamekuwepo na malalamiko pia huko pembeni na huko mtaani ambayo yamekuwa yakionyesha huenda labda kuna namna fulani labda huenda ya uonevu ambao unafanywa kwa vyama vya kisiasa. Mheshimiwa Spika, nataka niliambie bunge lako tukufu kwa dhati ya moyo wangu, dhamira ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan katika swala zima la kuleta reforms ambazo zimetajwa katika zile R4 ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akizisimamia kwa vitendo. Mheshimiwa Spika, nataka nikupe mifano ifuatayo. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 74. Ukisoma ibara ya 74, Mheshimiwa Spika, katiba hii imempa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mamlaka ya kuteua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Lakini kwa kuona dhamira safi ya rais huyu, Rais Samia anakuwa rais wa kwanza mwanamama kwenye taifa letu na ukanda wa Afrika Mashariki kuamua kuyapunguza madaraka yake na kuruhusu sheria itungwe itakayotoa utaratibu wa kupatikana kwa wajumbe wa tume ya uchaguzi tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Mheshimiwa Spika, nataka nikupe mfano. Mataifa mengi ya Afrika na barani Afrika hususan yanaingia kwenye migogoro ya kivita kwa sababu ya viongozi kutokuwa wasikivu. Rais Samia amesikiliza kilio na dimandi ya vyama vya kisiasa Tanzania. Rais huyu amepewa mamlaka kikatiba, lakini bado ametumia hekima ya kuyapunguza mamlaka yake ya kuteua watu moja kwa moja na kuruhusu sheria ziundwe za kutengeneza utaratibu wa namna ya kupatikana kwa wajumbe. Rais Samia, Mheshimiwa Spika, anaingia katika historia ya kukumbukwa kuandika kitu ambacho kinakwenda kuacha legacy ya utulivu wa kisiasa katika taifa letu. Na Mheshimiwa Spika, maneno hayo ninayasema kwa sababu kwa dhamira hiyo njema kuna watu wanatoa mifano ya mataifa, sitataja taifa Mheshimiwa Spika lolote, lakini kuna watu wanatoa mifano ya mataifa ya nje. Ukisoma ibara ya 74(9) Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa ufafanuzi wa namna ambavyo maamuzi yatafikiwa na tume. Leo tunapozungumza kuna mataifa huko nje wanakubaliana wajumbe wawili wanafanya maamuzi na imetoka hiyo, lakini Rais Samia ameleta sheria kwenye bunge hili, Wanatanzania wasidanganywe nje. Mabadiliko makubwa ambayo yamepigiwa kelele, Rais Samia serikali yake imesikiliza na imeleta mapendekezo ambayo yatakwenda kuharmonize political atmosphere ya taifa letu huko nje. Na Mheshimiwa Spika, nayasema haya, kuna baadhi wanalalamika Mheshimiwa Spika, na wananchi nje watusikilize. Kuna baadhi wanasema inakuwaje rais anapewa madaraka ya kuteua wajumbe? Nenda kasome Malawi Electoral Commission inavyopatikana. Tume ya uchaguzi ya Malawi, rais amepewa mamlaka ya kuchagua mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Nenda kasome Electoral Commission ya Zambia, rais amepewa mamlaka ya kuchagua mwenyekiti na makamu mwenyekiti kwa sheria namba 5 ya mwaka 2016. Kwa muktadha huo, Mheshimiwa Spika, nataka niwatoe hofu wa Tanzania wanaofuatilia mijadala ya bunge wajue ya kwamba kilio ambacho Watanzania walikuwa nacho ambacho kilikuwa kinatamka kwamba tume hii sio huru, ukisoma katika mapendekezo haya, kwanza ukienda katika hiyo ibara ya 74(7) uhuru wa tume umefafanuliwa. Ukienda katika hiyo hiyo mapendekezo ya ibara hizo, funding ya tume, mambo ya mapato na mambo ya namna ya shughuli za tume zitakuwa funded na Consolidation Fund. Mheshimiwa Spika, hiyo inaonyesha ya kwamba hata fedha zitakazokuwa zinatumika zimewekwa katika mfuko mkuu wa serikali, Consolidated Fund. Hii ni kudhihirisha kwamba Rais Samia amedhamiria kwa dhati kuleta mabadiliko ya kweli na kuifanya tume hii iweze kuwa chombo huru. Lakini Mheshimiwa Spika, kama hiyo haitoshi, ukienda katika hiyo hiyo ibara ya 74(9) nitasoma, inasema ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume ya Uchaguzi yaweza kutekeleza shughuli zake bila ya kujali kwamba Kuna nafasi miongoni mwa viti vya wajumbe au mjumbe mmoja hayupo, lakini kila uamuzi wa tume ya uchaguzi ni lazima uungwe mkono na wajumbe walio wengi. Hii inaonyesha independence ya tume hii ambayo Rais Samia ameruhusu sheria ziletwe bungeni. Rais huyu tunapaswa kwa kweli, kwa dhati kumsemea na umma wajue, ili upotoshaji unaofanyika nje wajue kwamba kilicholetwa kina maslahi mapana ya taifa letu. Lakini Mheshimiwa Spika, kama hiyo haitoshi, mimi niungane na wabunge wenzangu. Jambo la unyanyapaa, sijui unyanyasaji, mimi sitaki nizungumzie sana kwa upande wa ajenda ya wanawake, kwa sababu linafanyika kwa pande zote. Na hili ninalisema Mheshimiwa Spika, ninaungana na wabunge wote kwamba lazima tuingize vipengele vitakavyotoa adhabu kwa watu wanaopenda kuchafua, iwe akina mama au akina baba wakati wa uchaguzi. Mheshimiwa Spika, ninayasema haya, wewe usingekuwa mwanamke jasiri, wewe usingekuwa kiongozi shupavu, yale tuliyokutana nayo kwenye uchaguzi wako wa bunge la dunia, leo hii mimi nakwambia ungetuambia turudi Tanzania, umenyanyua mikono. Ni kwa sababu ya ujasiri wako uliweza kuhimili, kumudu kashfa, matusi, kejeli ambazo zilikuwa zinafanywa na baadhi ya Watanzania wenzetu ili wewe usichaguliwe katika nafasi ya kiti cha dunia. Na ninayasema haya kwa sababu kwa nafasi hiyo uliyokuwa umeomba ilikuwa ni nafasi inayokwenda kulipa heshima taifa letu, nafasi inayokwenda kuenzi misingi ya taifa hili iliyoasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ulitukanwa sana kwa ushahidi, tunazo message tuliziona, tuliona voice note zikikukashifu, lakini ulisimama imara. Sasa kwa sababu sio wote wana uimara kama wako, tutunge sheria zitakazowaprotect wanawake pamoja na makundi yote ya walemavu na watu wengine, ili tuweze kuleta heshima na kuharmonize political atmosphere katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, ninasema hayo nikitambua kazi kubwa na mchango mkubwa unaofanywa na serikali ya awamu ya sita. Hata juzi, Mheshimiwa Spika, kwa mara ya kwanza mimi kama kiongozi katika taifa hili nimeona rais ameleta uhuru kwa kisiasa katika nchi hii. Watu wanaandamana, wanapewa mpaka ambulance za kuwalinda wakianguka waweze kupewa Panadol. What kind ya uhuru ambao rais wetu ameutengeneza. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, hizi reforms zinazofanyika, lakini bado reconciliation kubwa rais wetu amekuwa champion wa kuibeba huko nje. Ninaomba bunge hili tuunge mkono miswada hii, tumpe heshima amiri jeshi na rais wetu katika kuhakikisha ya kwamba analeta reforms katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, mimi naomba niseme ya kwamba naunga mikono miswada, mengine nitachangia kwa maandishi, lakini kubwa nililotaka kulisema kwa niaba ya mataifa yote ya Afrika, tulikuwa hatujapata nafasi kuwashukuru. Ninawashukuru sana mataifa yote ya Afrika yaliyoonyesha msimamo na umoja katika kuliunga taifa la Tanzania mkono katika nafasi kubwa ya kiti cha urais wa bunge la dunia. Wametutia moyo mataifa ya Afrika, wametutia moyo mataifa ya Asia, wametutia moyo mataifa ya Ulaya, wametuunga mkono Asia Pasifiki na mataifa yote duniani. Mheshimiwa Spika, ninaomba salamu hizi ziyafikie mabunge yote kwa niaba yako dada yangu na kwa niaba ya wabunge wa IPU. Wametupa heshima na unaendelea kuupiga mwingi dada yangu, shikamoo. Mungu akubariki, uendelee kuchapa kazi na kulijenga taifa. Asanteni sana.